Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika nichukue fursa hii ya kuwakaribisha wageni wetu mbalimbali. Ukalimikaji wake wale watu ambao muhimu sana tulikuwa tunawasubiri hadhara yetu hii iwe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa diwani leo yupo, Sheikh Abdul Qadir yupo, Sheikh Abdurrahman naye yupo, Imamu Masjid Salam Sheikh Saidi namuona jopo lake, sallu ala nabi, na wawakilishi wa Masjidi Rahmani Madafu nao wapo, na wengine wapo kwenye njia, wako njiani wanakuja kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile kilichokuwa kule foleni na nini, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye watu wa Barzanji walisema wa utiyati ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamaltu li sayyidil alamin wa khairil bariya wa samihi idha wada'atihi Muhammadan li'annahu satuhumadu qubatillah. Na huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipatikana mimba yake usiku wa manane. Usiku ule ule Jibril anapasua mbingu saba, anateremka kwa mama Amina, mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia innaki qad hamaltu li sayyidil alamin wa khairil bariya, ewe mwanamke mwema, umebeba katika tumbo lako bwana wa viumbe wote. Anamwambia wasamihi dha wadaatihi Muhammad, na umwite mtoto huyo utakayemzaa mwite Muhammad. Kwa nini? Liannahu satuhumadu qubatillah, atakuja kuswaliwa, atasifiwa, atatangazwa mpaka kinasimama kiyama. Tumswalie Mtume Muhammad. Fursa hii fupi ya kuwakaribisha wageni wetu wote, Mheshimiwa Diwani, nafasi yako hii ya kwanza mwaka huu, walillahi alhamdu. Miaka yote tulikuwa tunaimba uwimbo lala, wenda ikatokea siku basi nao viongozi tukawapata katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi mbili zote zako, kwanza ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nafasi ya pili ya kiserikali. Mji huu wote ni wa kwako wewe, walillahi alhamdu. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na mashehe wote kwa ujumla. Jopo limeenea, na kama nitawataja mmoja baada ya mwingine, basi tulu alfajiri itaingia. Mapungufu mtakayoyaona ndiyo mtume alivyo, muyachukulie yote yako sawa, lakini lengo tuunde na tuendelee kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.